Chako.
Naam.
Unataka mtoto, unataka vipi?
Nataka mtoto.
Basi tulia. Binti. Potea! Ah. Chako.
Naam.
Kazi imekwisha. Wewe unataka mtoto na dada yako anataka mtoto. Lakini wewe ndio utakayepata mtoto. Ngoja tuthibitishe kwa Mchina. Ngoja tuthibitishe kwa Mchina. Mchina amekubali mpaka ametoa sadaka yake. Amekubali. Pokea. Chukua. Sasa hii utakwenda nayo. Nusu utamwaga njia panda na nusu utakwenda nayo nyumbani, utakula. Sawa?
Sawa.
Vita vya kifamilia, ushindi kwa ushindi.
Ah, bosi. Sasa hizi bwana.
Salama tu, vipi?
Safi kabisa, habari ya uzima.
Namshukuru Mungu, karibu.
Na, asante. Nikasema leo acha nikamuone bosi wangu, nikae naye hata meza moja. Nimsifie kwa hiki kitu alichoniletea siku ya leo, ya ni jana eh? Leo nimependeza kweli.
Una damu ya nguo pia. Si umeona kitu kilivyokukaa hiko?
Kama nimeonekana mtu leo.
Wewe una matatizo sana rafiki yangu wewe.
Hamna. Sio matatizo. Hapo wewe unanionaje kwanza sasa hivi?
Umependeza.
Angalia hii logo.
Eh?
Inaitwa longo. Nini ile? Long log. Hiyo.
Hiyo sio longo, hiyo logo.
Long logi.
Logo, logo.
Logo. Sasa yuko haipatikani, waka nasema hii kabla hata sijatoka nje bosi wangu aione mwenyewe.
Sawa, sio tatizo. Nashukuru kukuona. Kwanza vipi kazi?
Kiukweli namshukuru Mungu. Nimeona tu hamna mtu kule, nikabidi nifunge, nasema sijakaa na bosi wangu muda mrefu sana. Sema acha nikae na bosi wangu. Angalau nami nijione mwenye bahati kabisa.
Sawa, nashukuru umeniona.
Ni asante sana bosi.
Na mimi pia vile vile nashukuru kukuona. Ila na mimi hapa nilikaa muda mrefu. Nilikuwa naomba pia vile vile mimi nikapumzike, maana muda mrefu niko hapa.
Bosi nikasema mama hayupo. Wewe ndo upo. Mimi mama siwezi kukaa naye hapa, lakini nikasema bosi mwenyewe alifika kaniletea hata mizawadi kutoka Melelan wapi huko Melelani huko.
Melelani, Melelani.
Meliani eh. Nikasema safi nikae naye nami anione nilivyotokezea.
Sawa. Ila mimi naomba nikapumzike.
Sasa bosi unaniachaje? Mimi nimekuja hapa nikasema hata niangalie hata kideo siku moja bosi. Niangalie kideo.
Una matatizo wewe?
Sio matatizo bosi.
Kideo hiki hapa hiki. Remote hizi hapa hizi. Mimi nakwenda zangu kupumzika. Ukimaliza iko kideo chako utazima.
Niangalie mwenyewe. Niangalie mwenyewe kabisa.
Usisahau tu kuzima.
Sasa bosi, sawa.
Mimi naomba nikapumzike.
Sawa bosi. Sawa bosi. Kitu aliokuwa.
Jamaa sijui anafikiria nini rafiki yangu. Anatoa machozi. Ah, jamaa hawa. Mtu anakaa kabisa. Katuni? Ah, kiboko matatizo. I say, watu wanakaa kabisa na kufikiria katuni, binadamu kwisha kazi. Ndio maana watoto kumbe hawatoki. Karibu. Pita. Karibu, karibu kijana.
Kaka. Shikamoo.
Mara habari yako.
Safi bwana.
Karibu bwana.
Asante bwana. Ah, naona angalia angalia katuni hapo.
Wananitoa machozi bwana. Unajua bwana, watu wamekaa wamefikiria, yaani katuni za siku hizi sio kama zile za kwetu sisi za kuangalia sijui za nini zile za zile Tom and Jerry kabisa. Unaona like siku hizi wanatengeneza binadamu kabisa na anafanya kazi na anakuchekesha mpaka unakoma. Binadamu kisha si unaona ngoma ile. Ile si binadamu kabisa, pamoja na mkia.
Yes. Sasa umekaa zako peke yako hapa safi, yani katuni safi.
Karibu. Wanafaidi.
Nice.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu kijana wangu.
Asante sana.
Maisha yanaenda. Vipi kijiwe leo?
Tunashukuru Mungu. Ah, ndo kama unavyoona yani.
Au sio?
Kama unavyoona.
Umeruka abiria wangapi? Maana mimi sielewi hapa.
Ah, bado hata sijaruka hata mmoja.
Yaani tangia nije mwanangu hapa mimi sielewi hapa. Shida nini? Eh?
Hali yenyewe si ndio unaona kama jinsi kama ilivyo yani.
Ila Mungu atabariki mwanangu.
Sijali, kikubwa tu imani.
Utapakia babu. Wala usijali babu.
Siwaze sana ni wala nini. Sawa.
Hiyo kawaida mwanangu.
Yeah.
Sawa vipi?
Swali nakuaje?
Kama kawa eh?
Kama kaa naona mmepoa wanangu.
Fresh mwanangu. Tupo mwanangu.
Tupo.
Ndugu zangu naona mnakimbiza wenyewe tu yani.
Au sio?
Hamna mwanangu.
Hamna babu.
Tupo mwanangu, tumetulia.
Mambo yanaendaje?
Mambo fresh ndugu yangu.
Mbona hatuonani?
Ah, mimi nipo.
Chuma iko wapi babu?
Mwanangu chuma ni nyang'anywa mshikaji wangu.
Kisa nini?
Oya, yule mshua mwanangu mwenyewe sielewi hata kwa nini yani. Yaani anavodai mimi oh sijui mimi sijui nimetoka sijui na mtu nandi sijui nani mjomba wake yule pale anamuita sijui anamuita nani sijui mtoto wa dada yake nahisi. Anahisi mimi natoka naye. Ndio chanzo ile siku nampelekea hesabu mwanangu akanyang'anya funguo.
Sio labda ulikuwa unamcheleweshea hesabu nini.
Hamna mwanangu, sijai kumcheleweshea hesabu hata siku moja.
Sababu wengine wanaweza akakupa sababu kama hizo, anaweza akakwambia labda anaweza akahisi umetoka na ndugu yake, kumbe hesabu ulikuwa upeleki.
Hiyo nayo kweli.
Hamna. Yaani katika kitu ambacho sijai kufeli mimi ni ule mshua kutokumpelekea hesabu. Mimi nilikuwa nampelekea kwa wakati kabisa.
Sasa unafeli nini sasa?
Yule mshua anajua tatizo nini? Yule anadai mimi natoka na mtu na nani na mtoto wa dada yake. Lakini kumbe sivyo ndivyo. Unaona? Nimekaa hivyo nimekuja kugundua kwa sababu gani? Kuna siku moja mimi yule mtoto wa dada yake yule mimi ni mteja wangu. Unaona? Kwa hiyo siku kaja pale oh sijui nini nipeleke nyumbani hivi na hivi, lakini nilikuwa sina nini? Sina pikipiki. Ikabidi nimskoti kwa nini kwa miguu. Nimeondoka naye pale mpaka nyumbani, kufika pale akaniambia oh sijui nini sijui ingie ndani, nikamwambia hapana, mimi ndani siwezi kufanya, siwezi kuingia. Kumbe ile siku ndo siku ambayo nimeonwa mimi. Sasa kesho sasa la mademu mwanangu, mimi kesho yake napeleka funguo, afika pale eti ananiambia mimi natoka na nani, wakati kumbe sio mwanangu.
Punguza mademu, punguza mademu. Ah, pole lakini.
Ila mwanangu sikiliza. Mimi nitakufanyia mpango wewe. Na bosi naye.
Atakumfanyia la maana sana mshikaji wangu. Kwa hiyo sasa ni lini yani? Lini?
Mimi nitakaa naye yule mshikaji, niongee naye vizuri, alafu nitakucheki.
Mfanya chapu mwanangu. Sasa na siku ya tatu mwanangu, asifanye kazi, nipo tu mtaani ndugu yangu.
Usijali, usijali. Usijali mwanangu, nitakuchekia.
Nifanyieni hivyo.
Ila mwanangu sikiliza, si wanaume, punguza mademu.
Mpaka wewe mshikaji wangu mimi uniamini.
Mimi nakuamini ila punguza mademu.
Fresh.
Usiwaze.
Mimi nitafanya maongezi naye yule.
Fanyeni hivyo ndugu zangu, fanyeni hivyo.
Usijali, tuko pamoja.
Nitashukuru sana.
Fresh mwanangu.
Poa. Acha mimi nisepe hivi ndugu yangu.
Poa, si tupo hapa.
Haina shida mwanangu.
Poa mwanangu, si tupo.
Haya, poa poa.
Nitakufanyia mpango baba.
Poa poa. Ah, mimi nisiende mbali sana. Hapa nilikuwa na jambo moja.
Naam.
Bana mimi kama unavyoniona mimi ni dereva. Dereva wa nini wa pikipiki hizi.
Ndio.
Pikipiki nini usafiri safiri. Sasa bana jana nimepita kijiweni pale nikaongea ongea nao, lakini wakaniambia kwa Sababu mimi nilikuwa natafuta pikipiki, wakaniambia kuna mshua mmoja ana pikipiki ambaye anafanya connection ya pikipiki pamoja mwenyewe na pikipiki. Kwa hiyo mimi ikabidi nitoke moja kwa moja nije niongee na wewe. Sasa naomba uweze kunisaidia.
Kijana. Ni pikipiki ninazo. Tena zaidi ya moja. Mimi kijana, mimi nakujua.
Ni mtaa wa saba sasa kwa raha zangu. Inawezekana watu wanakula vitu vitamu namna hii. Yaondoka kweli. Bosi. Mami. Hey. Wakubwa wanafaidi vitu vitamu namna hii. Kumbe nje nakosa uhondo. Nakosa la dunia. Akawa ananisikia. Nakosa uhondo la duniani maskini ya Mungu. Lazi hey. Nalipiza kisasi kwanza. Naimonyeza yote afu aje anifuata niulize. Sijui atakumbuka. Lakini ungano utapoteza kumbukumbu kweli kweli. Hey. Remote. Bila kubadilisha nyimbo huwezi kuenjoy zaidi. Mwanao kanipiga roba pa pa pa. Nalipiza kisasi na inywa yote ili nje nitoe siri vizuri. Mwanao kanipiga na kuidwa roba. Kasahau kama mimi mlinzi. Inaonekana ukinywa hiyo unaongeza nguvu. Sasa ndio nikajisahau kazi, maana inaonekana kitu kamili. Bosi wakubwa wanafaidi jamani. Du, ananesa nesa tu. Hapa nilisahau kumwambia niwashie feni. Feni yenyewe sijui nawashiwa wapi. Nimwambie nimesweti bosi. Akija kaangalia akakuta glasi tupu namna hii. Hapa namwekea dawasco.
Sasha, hivi maneno aliyosema mdogo wako Jay ni ya kweli ama
Mama, yana ukweli ndio, lakini sio kama alivyozungumza.
nini? Sasa
Sawa. Yaani iko hivi, kipindi kile nakaga kule kwangu, yule kaka ndo nilipokutana naye. Nilikuwa tu nyumbani kwangu nikatokea nimemwagia maji bahati mbaya. Ndo maana yani nikawa na yani nilimjulia hapo. Na hata hivyo nikaja kugundua ana maisha magumu sana. Yaani ana changamoto nyingi sana mama. That's why yani nikaamua kumsaidia. Ila hakuna chochote baina yetu mama.
wewe sema sio kweli. Sasha ukaniletea tumbo hapa, mimi nikaanza kuhangaika.
Kweli mama, hamna kitu kama hicho.
Ah, na kama sio kweli, kwa nini unamkataa yule kaka wa watu?
Mama. Hivyo wewe kweli wa kuongelea kuhusu masuala ya G? Ina maana unasahau kabisa, si ndio mama? Ha? Unasahau kabisa yani kipindi nakuja hapa nalia kuhusu yeye. Kweli mama?
Lakini Sasha, wewe si ndio uniletea hapa ukanitambulisha, mimi nikakubali, maana sijui mlikutana wapi, mlionana wapi, sielewi. Ulivyoniletea tu mimi nikanitambulisha, nikamkubalia. Mwisho wa siku sijajua ilikuwaje, sikumuona tena kijana wa watu.
Mama, na ndo mimi huyo huyo nakwambia hapana, sitaki kuhusiana na huyo mtu.
Yaani mimi ndo najua changamoto nilizopitia na nilikuwa nakuja kwako nalia. Yaani alivyoniacha, aliniacha kwa kipindi ambacho nilikuwa namhitaji sana. Kwa hiyo mama, hapana. Hebu tubadilishe tu mada tafadhali.
Kwani mwanangu, mtu akiomba msamaha hapo sikusamehewa?
Sio kwa yule. Yaani sio kwa yule kabisa mama.
Mbona? Sawa, fikiria kwa mara nyingine Sasha, lakini si amekuja tena.
Mama hapana jamani.
Mama, mama sikia nikwambie kitu mama. Nina habari njema leo.
Wewe tena nini?
Sikia sana nikwambie kitu mama, unajua leo nina surprise yako.
Na kujua na habari zako zote ninazo.
Unajua? Mimi pale kijiweni waga ni maarufu pale.
Sana, tena maarufu kweli kweli.
Pale maarufu sana.
We maarufu? Maarufu?
Mimi kila mmoja ananijua.
Wanakujua kweli.
Sasa ndio maana kama umesikia hivyo.
Wewe si dereva yake, ulikuwa dereva wake.
Ndio mimi kwa dereva wake Kevo. Sema kama kuna habari zozote ambazo umezipata. Mimi Kevo alichukua pikipiki yule kwa bosi wangu. Nimemuendeshea vizuri sana na hesabu zake nilikuwa nampa kwa wakati. Kwa hiyo akaja akachukua tu pikipiki, ila mimi kwa sasa hivi niko mtaani ndio maana naendelea kutafuta tafuta pikipiki.
Sikiliza. Alafu unapoongea na mtu mzima kidogo jielewe. Uongo sio mzuri. Wewe mimi uwezo wa kukupa pikipiki nao, lakini siwezi kukupa pikipiki yangu. Kwa mwenendo wako na tabia zako na sifa zako, kwangu siwezi kukupa pikipiki. Bado hujawa dereva. Kwangu pikipiki yako.
Sasa kwa nini brother, kama kunisaidia si naomba tu nisaidie.
Ningekusaidia kama ulikopo nayo ulikopo na matatizo, tajiri yako. Sikiliza kijana. Wewe una mambo mengi sana ya kufanya, alafu bado hujamaliza. Wewe pikipiki sio kigezo cha kujiona superstar. Pikipiki sio cha kufanya uharibikiwe kimaisha. Wewe ukipewa pikipiki uleti hesabu kwa wakati. Wewe ukipewa pikipiki, wewe na videmu tu vya ajabu ajabu. Kiufupi mimi kwangu hapa pikipiki hakupa wewe, sina habari zako zote ziko hapa.
Lakini brother, naomba nisaidie. Mimi yale maneno ya watu waliyasema tu, lakini mimi hata sifanyi kitu kama hichi hapo. Mimi mbona nilikuwa najitahidi tu kumpa tu hesabu zake kwa wakati. Unaona kitu kilichosababisha brother. Mimi alikuja akaniambia mimi natoka na mtoto wake pale. Lakini ilikuwa sivyo ndivyo. Akafikia tu akachukua tu pikipiki. Naomba uweze kunisaidia kaka. Nipate pikipiki tu. Nateseka mimi na wiki ya pili saizi sifanyi kazi yoyote. Naomba uweze kunisaidia.
Bado kijana hujajielewa. Kwanza kajielewe. Pili, uache haya mambo. Haya mambo ya superstar kwenye pikipiki wapi na wapi ndio kwanza unatafuta. Mtu ana pikipiki 20 bado hajajifanya kama wewe. Wewe superstar hata bado kijiweni unaleta namna hii, mara umeshika kidemu hiki, mara kidemu hiki, mwisho wake nini? Hesabu ya shilingi 10,000 na kushinda. Sikiliza. Kwangu mimi nimekwambia pikipiki hupati kutokana na tabia zako. Hakuna mtu ambaye asiyojua kijiwe kizima wewe ni nani. Kwa maana hapa kiufupi, wewe pikipiki kwangu mimi huwezi kupata. Wewe cha msingi nenda kajifunze. Ukishakuwa uko sawa njoo.
Kaka, una msaada wote wa kunisaidia?
Sina msaada wa kusaidia. Kama ulishindwa kwa Kivu, utaweza kwangu? Eh? Isipokuwa
He Mungu nijalie
msaada sina bwana mdogo, pikipiki kwa sababu kajifunze kwanza afu uje kivingine. Kama ulishindana na Kivu utawezana na mimi?
machungu nipunguzie, eti wanasema pesa itafutwi inategwa, ila kwangu imeondoka na mtego.
Mimi ninazo nyingi, lakini bwana mdogo moto mwingine hatuendani. Inawezekana akawa na taswira nzuri tu.
Kisipo miongoni mwa vijana rorega, asili yangu ndo
Sawa.
Sawa, nenda.
zangu kukaza pedo.
Karibu tena. Kajifunze kijana.
Kila nkisema ni kaze levas narudi mwanzo, hadi jikoni kumeota nyasi.
Sema surprise. Na kusurprise.
Hebu kelele huko.
Ah, mama yangu umeelewa? Mama leo kwanza leo mimi nakutoa out. Sawa. Dadangu nenda kajiandae. Sio niandae, kajiandae tuondoke. Cha kufanya mamangu kajiandae tuondoke na kutoa out leo. Sawa. Unamkumbuka ile shemeji yangu asubuhi ile kuja?
Wao mwana mimi nishazeeka sana kiasi kwamba sina kumbukumbu.
Ah, hapana mama, sikia nikwambie kitu. Hapana.
Sasa kumbukumbu.
Mama, story bado sijakupa nzima sasa. Hem, furahia kwanza. Sikia nikwambie kitu, ile shemeji yangu asubuhi aliyekuja. Sawa? Alipotoka kumbe kaenda kubana sehemu. Mimi nikaona mtu ananiita. Nilipenda pale nikamsikiliza. Cha kwanza kanipa hela. Sio na hela. Ni hela kubwa, kwa hiyo cha kufanya pale akasemaje? Hii hapa hela kampe mamako, hii hapa nenda kumpe dada yako. Nikasema basi haina shida. Kwa hela zipo. Cha kufanya hapo na watoa out yote. Sawa? Kwa ile hela ipo. Kwa cha kufanya mama yangu kajiandae, dada pale kajiandae tuondoke. Sawa? Hebu cheka kidogo kwanza. Cheka basi kidogo jamani.
Wewe hela zikakuchukulia, wewe hela zikakuchanganya sana. Aya, naomba nitokee hapa.
Sasa sikia nikwambie kitu mama. Cha kufanya nenda kajiandae tuondoke.
Aya, kelele toka.
Nina surprise yenu.
Toka kelele, toka toka toka.
Mimi na surprise yenu.
Toka.
Mama, wewe unisikilize basi sawa, haina shida. Tuondoke basi.
Piga makelele hapa.
Tuondoke basi.
Hebu nenda. Ni nini lakini mbona makelele? Yaani ukija wewe makelele tu. Hebu tufungie huo mlango.
Sasha.
Mama. Mama, najua kabisa unachotaka kuongea. Tafadhali.
Sasa unataka nisemaje Sasha mwanangu?
Mama, mimi sitaki jamani. Hebu tuachane na hizo mada basi. Takuacha hapa sasa hivi mwenyewe ukae.
Ufikiria mara mbili Sasha, hebu mfikirie kaka wa watu. Hata akajirekebisha.
Mama, bwana mimi sitaki bwana.
Wewe tena.
Sitaki.
Sio watoto matatizo gani jamani? Eh? Kuna matatizo gani huyu hivi huyu akija hivi? Jamani.
Mama, kumbe umerudi.
Mke wangu. Nirudi sasa hivi muda si mrefu.
Ndio umefika sebuleni tu.
Sasa sebuleni pazuri kuna upepo.
Okay, sawa mume wangu. Mimi naenda zangu kanisani. Leo tuna maombi. Kwa hiyo kuhusu ndani usijali. Nimekuandalia kila kitu mume wangu. Maji ya kuoga tayari, chakula nimekuwekea. Ni juu yako tu. Aya.
Haya.
Napenda.
Na mimi nakupenda pia.
Aya, bye.
Na mimi naombee.
Aya, usijali.
Haya mama.
End of pain, no, no, no. End of pain, no, no. End of pain, no, no, yeah. End of pain, hey, yeah. End of pain, no, no. End of pain, no, no. End of pain, no, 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 no. End of pain, no, no.